Mwana HAS_BILLION, kwa wewe ambaye umekuwa ni mfuatiliaji wa Baba Levo, wewe ambaye umekuwa unatamani sana ufahamu vitu vya Baba Levo. E bwana, Baba Levo, kuna baadhi ya watu ambao straight wameenda kwenye zile point ya kwamba Baba Levo ametangaza siku akifa ni wapi inabidi aweze kuzikwa. Da, imekuwa ni moja kati ya big time sana story ambayo imejitokeza, na ametumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram kuweza kutupostia hili jambo, na ni moja kati ya vitu ambavyo inabidi uweze kuvitambua kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram. Kwa wale ambao wamepata nafasi ya kuweza kupita kwenye ile akaunti, basi watakuwa wameona kile ambacho amekipost jana. Lakini pia kama umepata hii video muda ukiwa tayari umeshaenda, nina uhakika tayari umetambua kwamba hatuna tena maisha ya Cpwaa kwa sasa hivi. Uhai wake jana ulikuwa ndo kikomo cha uhai wake. Aliweza kuyapoteza maisha, aliweza kuondoka duniani, na sasa hivi sio Cpwaa yule ambaye tunamtambua, na hatuna tena uwezo wa kusema kwamba Cpwaa, e bwana, nenda kwa Cpwaa ukapige naye story. Hatuna huo uwezo. Hatuna uwezo wa kusema muulizie Cpwaa kuhusiana na jambo gani. Hatuna tena huo uwezo. Ameshatangulia mbele za haki, amefariki, hatunaye tena. Mastaa mbalimbali walipata nafasi ya kuweza kumtembelea na watu mbalimbali waliweza kufika nyumbani kwake ambapo alikuwa anaishi yeye pamoja na familia yake. Waliweza kujumuika na yeye kwenye mambo mbalimbali ambayo tayari alikuwa amesha weza kuyafanya kwa kipindi kile. Kwa sasa hivi hatuna tena nafasi hiyo. Kwa hiyo watu wameweza kumtembelea nyumbani kwake ambapo alikuwa anaishi yeye pamoja na mamake, na ilikuwa ni moja kati ya big time ambazo pia HAS_BILLION tulipata nafasi ya kuweza kufika msibani. Nadhani tulishawasogezea mambo ambayo yalikuwa yanaendelea pale. Mambo yalikuwa ni mengi, watu walikuwa ni wengi, wasanii walikusanyika kwa ukubwa sana, na watu waliweza kupata nafasi ya kuweza kujumuika pale na kuweza kuongea mambo mengi, kuzungumza vitu vingi na kuweza pia kujumuika kama sehemu ya wana HAS_BILLION ambao walipata nafasi ya kuweza kujumuika nao. Sasa kwa upande wa Baba Levo ameweza kutuwekea picha ya Cpwaa, picha ambayo unaiona kwenye hii video, na ni moja kati ya picha ambazo hatuna budi kuweza kuzitambua. Mara baada ya Baba Levo kuweza kuweka hiyo picha, akawa amedokeza namna ambavyo ameguswa na hiki kifo, lakini pia namna ambavyo yeye kwa upande wake akikumbuka kule Kigoma, da, anaishiwa nguvu, anaishiwa pose, yani hajui ni nini afanye. Akikumbuka umbali wa Kigoma anakuwa anaishiwa kabisa na pose. Lakini pia akijiuliza namna ambavyo misiba inasafirishwa kutokea jiji la Dar es Salaam, wanalitaga jiji la maraha tele, namna ambavyo watu wanabanjuka, wanakula, wanajigaragaza, halafu wakifa ni safari ya moja kwa moja kuelekea Kigoma. Anaishiwa pose. Ameandika ujumbe ambao of course watu wengi wameutafasiri kwa ukubwa, lakini hakuna namna, hatuna budi kuweza kuchukua kama ambavyo umeweza kujitokeza. Ameandika ujumbe ambao Mwanazbiri unasomeka hivi. Kwanza kabisa ameachia emoji 4, emoji za kulia, emoji ambazo na uhakika kwamba pia Mwana HAS_BILLION umeziona kwenye hii picha. Moja kati ya vitu ambavyo inabidi uweze kuvitambua. Akaweza kuachia hizo emoji na akasema hivi: kila nikifikiria umbali wa nyumbani kwetu Kigoma ninaogopa sana. Yaani kila ninapofikiria namna ambavyo Kigoma ni mbali, ninajikuta ninaogopa sana sana sana. Na itoshe tunafahamu ya kwamba Baba Levo ni mtu ambaye ni mdau namba moja Kigoma, yani hawezi kuitenga Kigoma. Anapofanya jambo lolote lile ni lazima atataja Kigoma. Anapoenda sehemu yoyote ile anajivunia kuwa sehemu ya watu wa Kigoma. Yani amekuwa ni mzalendo ambaye hakwepi nyumbani kwake, haogopi kutaja nyumbani kwake. Amekuwa ni sehemu ya watu ambao wana appreciate nyumbani, na amekuwa ni sehemu ya watu ambao lazima wao wanajivunia kwenda nyumbani kwao. So akawa ameandika hivyo na akawa amesema hashtag RIP, yani RIP na hashtag CIPWAA, C Pwa. Akaachia pia emoji 5 za mikono ya kuhuzunika Ama mikono ya kushukuru kwa kile ambacho kimeweza kujitokeza. Mimi ningepata hii story ningesema ni moja kati ya big stories ambazo nimezipokea kwa siku hii ya leo ambazo hazina budi kuweza kumfikia mwana HAS_BILLION, kwa sababu kazi yangu mimi ni kuhakikisha kwamba hakuna story ambayo inakupita masaa yote 24 na siku zote 7 za wiki. Lakini pia kuna baadhi ya wadau ambao walipata nafasi ya kuweza kwenda kwenye akaunti ya Baba Levo na kuachia pia komenti zao na wao kwa namna moja ama nyingine. Kwa mfano ni naye Zola 255 aliachia emoji 4 za kuweza pia da amesikitika sana. Lakini pia DJ shit underscore comedian alikuja akasema wa da jamani, akaachia pia emoji za RIP na emoji ya kusikitika. Ninaye pia Movansa alisema kwa wale wanaopenda jamani vichekesho, hii sio sehemu ya vichekesho. Baba Levo kama mmezoea kumjua anachekesha, leo yuko very serious. Na kiukweli kabisa nimesikitishwa na kifo cha Cpwaa. So ni moja kati ya watu ambao amepata nafasi ya kuweza kuja hapa, na ni moja kati ya watu ambao naweza nikasema kwamba hatuna budi kuweza kujumuika nao kwa namna moja ama nyingine kwa kile ambacho kimeweza kujitokeza. Tanasha Tweets ni page na account ambayo imekuwa ikimfuatilia Tanasha, nao kwa namna moja ama nyingine pia ameweza kujitokeza hapa na kuonesha ni kwa namna gani ambavyo ameguswa, wakaweza pia kuachia emoji za kusikitishwa. Yaani na yeye pia ameguswa na amesikitishwa na hali ambayo imejitokeza, ikabidi na yeye pia aweze kujumuika na wana HAS_BILLION. Kwa hiyo kwa upande wa Baba Levo watu wametafasiri ya kwamba wapi atakapozikwa ni Kigoma, wapi ambapo msiba ukijitokeza inabidi apelekwe ni Kigoma. Kwa hiyo watu wengi wameweza kutafasiri hili jambo kwa design kama hiyo, na mimi nimeipata nafasi ya kuweza kulikuta, nikasema sina budi kuweza kumsogezea mwana HAS_BILLION, na kazi yangu mimi ni hiyo, kuhakikisha kwamba hakuna story ambayo inakupita masaa 24. Niambie kwa upande wako mwana HAS_BILLION, pia umeguswa vipi na kifo cha Cpwaa? Wengi imewaumiza. Na mwana HAS_BILLION, ikiwa ndo kwanza kabisa umeipata nafasi ya kuwa sehemu ya HAS_BILLION, niukaribishe kuwa mwanafamilia wa platform ya HAS_BILLION, lakini pia niukaribishe kupitia hapa HBTV ili uwe unazipokea habari zetu masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Hakikisha umebonyeza batani ambayo imeandikwa subscribe, lakini pia umebonyeza alama kikengere ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili uwe unazipokea notification mara punde tunapokuwa tumekuja hewani. Na kazi yangu mimi ni kuhakikisha kwamba hakuna story ambayo inakupita masaa yote 24 na siku zote 7 za wiki. Kazi yako iwe moja, kuhakikisha kwamba umebonyeza batani ambayo imeandikwa subscribe, lakini pia umebonyeza na alama kikengere ambacho kinakuwa kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili uwe mtu wetu wa kwanza kabisa kuwa unazipokea update zetu ambazo tunakuwa tunaziweka hewani masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Asante na endelea kwa sehemu ya HAS_BILLION.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.